Mnamo tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2020 nilitangaza kusudio la serikali la kuvifuta baadhi ya vyama vya ushirika nchini ambavyo vilikuwa havifanyi kazi kama kutekeleza majukumu yao ya msingi na vingine ambavyo vilikuwa ni hewa. Kwa mujibu wa kifungu cha 100 cha sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013, tulitoa notice ya siku 90 ya kusudio la kuvifuta vyama 3436 katika daftari au rejista ya msajili wa vyama vya ushirika. Ndugu wanahabari, katika notisi hiyo ya siku 90 ambayo tuliitoa, ambayo serikali ilitoa kwa kila mtu au chama chochote au taasisi yoyote yenye pingamizi kuhusu kufutwa kwa vyama hivyo vya ushirika vilivyoorodheshwa kuwasilisha pingamizi lake kupitia ofisi za warajisi wa mikoa wa vyama vya ushirika. Notisi hiyo iliisha rasmi tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2020 na hivyo kuniwezesha kuvifuta vyama ambavyo havijajitokeza kupinga agizo hilo au tangazo hilo. Ndugu wanahabari, kabla ya muda wa pingamizi kumalizika, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ilipokea jumla ya mapingamizi 88 ambayo yalichambuliwa na kufikia uamuzi wake kwa kuzingatia maoni ya warajisi wasaidizi wa mikoa. Kutokana na hali hiyo, serikali imejiridhisha na kukubaliana na mapingamizi hayo ya kutovifuta baadhi ya vyama hivyo 88 na kwamba warajisi wasaidizi wa mikoa husika watawajibika kusimamia vyama hivyo ili kuhakikisha kuwa vinaendeshwa kulingana na matakwa ya sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Hivyo basi, ndugu wanahabari, ninatangaza rasmi kuvifuta vyama vya ushirika 3348 ambavyo vingi vya vyama hivyo ni vyama hewa na vipo katika mchanganuo ufuatao. Kwa hiyo vyama ambavyo tunavifuta, vyama vya msingi, yani vile vinavyoshughulika na mazao na vile vyama vya akiba na mikopo na kadhalika, ni kama hivi ifuatavyo. Vyama vya akiba na mikopo vinavyofutwa ni 2513. Vyama vya mazao yani AMCOS ni 229. Vyama vya wafugaji ni vyama 77. Vyama vya waraji ni vyama 27. Vyama vya huduma ni 70. Vyama vya ufugaji nyuki ni 15. Vyama vya wenye nyumba ni 9. Vyama vya wachimba madini 22. Wenye viwanda 79. Wavuvi 32. Vyama vya umwagiliaji 31 na vinginevyo ni 244. Kwa hiyo hivyo jumla vyama ambavyo natangaza sasa kuvifuta rasmi baada ya notisi ya siku 90 kumalizika na baada ya serikali kujiridhisha kwamba hivi vyama vingi vimeshindikana, havipo na havifanyi kazi, ni hivyo 3348. Na hivi sasa natamka rasmi vyama hivyo sasa vimefutwa rasmi. Kufuatia kufutwa kwa vyama hivyo 3378, kwa sasa rejista ya vyama vya ushirika nchini itapunguzwa na kubaki na vyama vya ushirika 8811. Kwa hiyo sasa sio tena 11,600, sasa ni 8811. Hivyo ndio vyama ambavyo vitabaki kwenye daftari la kudumu la msajili wa vyama vya ushirika.